5 6 7, nikihesabu moja mpaka saba, kila kona umekaba. Watu hawataki mimi niwe na wewe, hawataki sisi tuishi milele. Eh, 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 eh. Wendo so so amazing, wendo so so amazing, wendo so so amazing, wendo nyota yangu, wendo so so amazing, wendo so so amazing, wendo so so amazing, wendo nyota yangu.
Chipaka on the beats.
Honey, why don't you use your phone to call me when you got your problems?
Ni msanii wa kizazi kipya. Napenda kuwapa taarifa wananchi na kuwaletea ombi. Nimeshirikishwa katika tuzo za Made in East Music and Media Awards zinazofanyika nchini Kenya, Nairobi pale. Ni tuzo ambazo mimi naona zinafungua njia ya watu wengi kwa sababu ni tuzo kama unavyoona ni za East Africa, manake zinashirikisha taifa zaidi ya moja. Kufikia kwenye tuzo, kama tunavyoelewa wasanii mara nyingi tunapofanya kazi tunaweka target. Mi target yangu kubwa ilikuwa ni kusikika worldwide, lakini kwa kuanza na Africa wise. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi zangu, marketing structure yangu nilikuwa nimeipangilia izunguke East Africa. Kwa hiyo I was being seen kutoka Nairobi. Kwa hiyo ni katika kazi zangu zinavyosambaa, kwa hiyo nilitafutwa na watu wa Nairobi. Walivyonitafuta wakasema, bwana, tumependa kazi yako, tulipopenda kazi yako na wana wish niweze kushindanisha kwenye hizo awards. Kwa hiyo wakaniandikia official letter kwa ajili ya kuwa invited, kushirikishwa. Basi na mimi nilifurahia fursa hiyo kwa sababu ni kitu ambacho kinanifanya niweze kutambulika na kitu ambacho kinanifanya kwamba kazi yangu imewafikia watu na watu wameikubali. Kwa hiyo mchakato ukawa umeanza mpaka tumefika process voting tayari, voting zinaendelea, kura zinapigwa kutoka sehemu mbalimbali, watu wananipigia kura, lakini na dirisha la kura linafungwa tarehe 5. Kwa hiyo ni wito wangu mimi kuwaomba Watanzania kiujumla na wadau wote wa sanaa na watu wote wanaonifahamu, sio tu Tanzania, hata East Africa, Rwanda na friends, lakini na nchi nyingine, waweze kunipigia kura ili niweze kushinda, kwa sababu I need this, nahitaji, kwa sababu ndio sehemu yetu kama wasanii ambayo ndio vipimo. Lakini ni furaha yetu kwa sababu inatuonyesha tumekuwa. Chanzo cha kuonekana ni kama hivyo mitandao, matangazo ya mitandao. Kwa hiyo ni ombi langu muweze kunipigia kura ili tuweze kufika kule ambako tunatarajia. Sasa nilipokea yani ile taarifa kwanza nilipata mshtuko, yani sikuamini kwamba kweli nimeonwa na watu wamenitaka nishiriki katika hizi tuzo. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha kunishangaza na kunifanya nianze kujifikiria vizuri kuhusiana na kazi zangu. Kwa hiyo lakini nika take measures ya kuanza kuwafuatilia hawa watu, nikakuta kuna baadhi ya wasanii wakubwa ambao washanitangulia, wameshawahi kushinda hizi awards. Nilifanya mawasiliano nao kuwaulizia kuhusiana na hawa watu, wakanipa uhalali wao. Lakini nilivyoipokea mimi kwangu ni fursa na ni nafasi na ni sifa, kwa sababu naona sasa kwamba kazi zangu zinawafikia watu na watu wanazipokea vizuri, na ndio maana mpaka zimeanza kushindanishwa kama hivyo. Kama unavyoelewa kwenye kazi ya sanaa lazima uwe una mpango kazi. Nimesha release mpaka saa hizi baadhi ya kazi zipo kwenye mitandao yote ya kijamii, kwenye all digital platform. Ukinisearch Chetta Fly utakuta kuna kazi pale kadha kadha, zinazidi 5. Nina nyimbo nyingi, my favorite ziko tofauti tofauti, kwa hiyo naweza nikakupitisha kwa nyimbo yoyote. It's like she wanted, she wanted, she wanted, okay, she needed, she want to do, okay, she needed, she want to do. That's it.
Kwa jina naitwa Bakari Hamza. Mimi ni afisa utamaduni, sanaa na michezo upande wa Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda, lakini kwa muktadha wa shughuli maalum ya leo namwakilisha afisa utamaduni wa mkoa. Na mnije sasa kwenye mada kamili, ni kwamba kwa kweli kama serikali tumefurahi, tumelipokea jambo la kijana wetu Steven Gaudens Kinyonto ambaye maarufu kwa jina la Chetta Fly, huyu msanii, kwa kuchaguliwa kushiriki kwenye tuzo huko Nairobi, Kenya. Kama serikali tumelipokea jambo hili kwa furaha sana, lakini si serikali tu, kama mkoa pia tumefurahishwa kwa sababu lengo la mkoa wetu wa Katavi ni kupromote wasanii wazawa, waonyeshe kazi zao, waonyeshe vipaji vyao, isiwe hapa mkoa wa Katavi tu basi, waonekane hata nje kwenye mikoa mikubwa, Dar es Salaam, Mwanza, lakini nje pia ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa kweli kama serikali tumefurahi sana na tunaahidi kwamba tutakuwa bega kwa bega na yeye katika kumsapoti kwa hali na mali ili aweze kufanikisha ndoto zake. Kwanza kabisa niseme kijana wetu huyu ni miongoni mwa walioitikia mapema sana swala la usajili wa BASATA. Manake ni kigezo kimojawapo ambacho Baraza la Sanaa Tanzania linasisitiza kwamba msanii yeyote ili aweze kuperform ndani na nje ya nchi lazima awe amesajiliwa na BASATA. Nafurahi kuambia kabisa kwamba kijana wetu ni mmojawapo ambao BASATA, Baraza la Sanaa Tanzania, linamtambua kihalali kabisa na dokumenti au ile hati ya usajili anayo. Kwa hiyo nichukue wito, nitoe fursa sasa kwa vijana wengine, wasanii hao wachanga, waige mfano wa kijana wetu huyu, na wenyewe wajitokeze kuja ofisini kujisajili, lakini pia wasiimbe kwa mazoea. Unajua wakati fulani watu tunashangaa ukiwaita wasanii kwenye vikao kujadiliana, kuwapa maelekezo nini kinatakiwa kifanyike, wanakuja wachache. Lakini utashangaa huko mitaani wanaimba tu, wakati fulani nyimbo wanazoimba wakati fulani maudhui yake hayaeleweki, unakuta hata ile production yake sio nzuri. Kwa hiyo sisi kama serikali, kama wataalamu pia tunatoa wito wa wasanii hao wachanga wakitaka kufanya kazi zao, basi wafike ofisini wapate maelekezo, tujadiliane ili tuone tunawasaidiaje katika kufanikisha ndoto zao.